La Yuda, Yesu tawala, ni mfalme peke yako Bwana.
Wenye haki wanalindwa na Bwana. Haleluya. Wajapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hawana hofu, hawataogopa, maana Bwana yu pamoja nayo. Haleluya. He is our God. He is our King. He is our Savior. Haleluya. Nataka niweze kwa dakika ambazo zimebakia kuingia katika ujumbe wa leo. Tayarisha Biblia yako, kitabu yako, tuweze kuingia katika neno la Bwana mchana wa leo. Nataka tuingie kwa neno, kichwa chake siku ya leo ama siku hii ya leo ni kwamba he come to give life and to have it to full. Hallelujah. Hilo ndilo kichwa cha neno la leo, he come to give life. Wengine waweza kusema he came, lakini mimi nataka kukuambia anakuja kupeana uhai ama maisha na pia kupeana kwa ukamilifu. Nani huyu ambaye amekuja ama anakuja? Ni Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Alipokuja katika John 10:10 alikuwa anasema ya kwamba adui kazi yake ni hii na hii. Haleluya. Kazi yake ni kuiba, kuua. Naomba tuingie tu Yohana 10:10. Nisikwambie neno ambalo unasema huyu anatamka tu, lakini liko wapi? John 10:10 nasema hivi, nitasoma kwa Kizungu. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Lakini Yesu naye anaendelea kusema, I have come that they may have a life and that they may have it more abundantly. Hallelujah. Yaani mimi nilikuja ama nimekuja wakuwe na maisha ama wakuwe na uhai na wakuwe nao kwa utimilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaambiwa adui haji tu aje akae. Haleluya. Lakini yeye huja akiwa na jambo ambalo ameangalia. Jambo la kwanza yeye ni kuiba. Haleluya. Jambo la pili ni kuua, na jambo la tatu ni kuharibu. Hiyo ndiyo the main work of enemy. That is the purpose of the devil. But the purpose of our Lord Jesus Christ, hallelujah, it is to give you life and to give you in full. Hallelujah. Hakupei nusu wala hakuachi kwa kiwango kidogo. Anataka uishi maisha makamilifu. Hallelujah. Nataka niangalie katika Colossians 2 verse 13 to 14, na ninataka tuone kwa nini tunakuja kupewa maisha ama uhai. Ni kwa sababu tulikuwa kama watu ambao wamekufa. Haleluya. Kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya makosa yetu, tukakaa kama watu ambao wamekufa. Hasa sisi ambao tulikuwa Gentile, tulikuwa watu wa mataifa, hatukumjua Mungu. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyosema. Tukujua Mungu, tulijua kuabudu miungu. Lakini Yesu alipokuja akasema, nimekuja kwa sababu ya wote walio duniani wapate maisha, wapate uhai na wapate yote kwa utimilifu. Haleluya. Colossians 2 verse 13 to 14. When you are dead in your trespasses, when you are dead in your trespasses and in the uncircumcision of your sinful nature, God made you alive with Christ. He forgave us all our trespasses, having cancelled the debt ascribed to us in the decrees that stood against us. He took it away, nailing it to the cross. Nailing it to the cross. Biblia yasema Wakati tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu, wakati ambapo hatukuwa tumetahiriwa kwa sababu ya dhambi zetu ama utu wetu wa dhambi, Mungu mwenyewe akatufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Haleluya! Pamoja na nani? Na Kristo. If you don't have Christ, hallelujah, you are like dead. You are in death. Hallelujah. Wewe ni mtu ambaye sio mtu hai. Tunakuona ukitembea, lakini uhai haumo ndani yake, maana uhai uliletwa na Kristo pekee. Haleluya. Na yeye ndiye uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi humfanya mwanadamu kukaa kana kwamba amekufa ama amekufa, sio kukaa, amekufa. Haleluya. Anaonekana kwa ukawaida ni kama ako sawa, lakini yeye ni mtu ambaye si hai. Lakini ambaye ameachana na dhambi, amempokea mwana wa Mungu katika maisha yake, yeye amepokea kile ambacho aliletewa, uhai. Haleluya. Twaweza kukuona leo hii uko salama, uko vizuri, unatembea, lakini haujamkubali Yesu katika moyo wako, lakini kila kitu chako ni kama kimekufa. Haleluya. Waweza kukosa kuwa umekufa, mwili huu unatembea, lakini kiroho wewe unatawaliwa, umekufa. Haleluya. Hauko tena. Mali zako haziko, maana ziko under right ya mtu mwingine. Haleluya. Wapendwa, haya maisha tunaishi, labda uishi under right ya Mungu ama katika utawala ama mamlaka ya Bwana, ama uishi katika mamlaka na utawala wa Shetani. Haleluya. Mambo ni mawili, aidha utawaliwe na Bwana ama utawaliwe na Shetani. Ni wewe unaamua, ni wewe unajitenga, unasema nitakuwa pande gani? Haleluya. Hebu tuangalie Ephesians 2 verse 1 to 10. Ephesians ama Waefeso 2 mstari wa kwanza tutasoma hadi 10. Nitasoma kwa Kiingereza. And you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of the disobedience, among who also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desire of the flesh and of the mind. And we were by nature children of wrath, just as the others. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By the grace you have been saved. And he laid us upon together, and he made us sit together in the heavenly places in Christ, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness to others in Christ. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of your work, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ for good work, which God prepared beforehand that we should walk in them. Hallelujah. Nataka niangalie kwanza, nirudi pale juu, niangalie mstari wake wa pili. Hiyo Ephesians 2:2. In which you once walked according to the course of this world, ama curse, no? Curse of this world, according to the prince of the air. Hallelujah. Yani zile dhambi Na makosa yetu ama ukaidi wetu mwingi uliotufanya kuwa tumekufa. Haleluya. Tulikuwa tumekufa, maana inasema who are dead in trespasses. Tulikuwa tumekufa katika hizo dhambi. Haleluya. Zimetufanya watu wafu. Na Biblia yasema ya kwamba tulitembea kwa hizo dhambi. Haleluya. Tuliziacha zile dhambi. Hatufai kuzirudia sisi ambao tumeokoka. Lakini nasema tulitembea, tukatembea katika laana ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. According to the prince of the power of the air, the spirit who now works. Hallelujah. Who now works. Hallelujah. Tulitembea katika laana. Tulitembea katika watu ambao ama katika dhambi za dunia hii, tukawa tuko pamoja na wana wasiotii. Haleluya. Biblia yasema tulitembea kulingana na prince ama mfalme. Haleluya. Acha nimuite mfalme ama malikia ambaye ni wa nguvu za anga. Haleluya. Nataka nikwambie mchana wa leo, every area have his own prince. Haleluya. Kila area iko na mtawala wake wa anga. Na ni evil prince. Bwana Yesu apewe sifa. Evil prince. Wale ambao wamewahi sikia, kuna kijana mmoja aliyekuwa ameingia katika udevil worshiper na akawa ameingia ndani sana na akawa ameinuliwa kiwango kingine cha ajabu. Haleluya. Na alikuwa anasema, alikuwa anaitwa Moses. Na akitoa ushuhuda alipookoka, alipokutana na Yesu, alikuwa anasema alikuwa anaenda area fulani na anaongea na prince ambaye ameinuliwa hiyo area. Haleluya. Prince. Tunaona wakati mmoja maombi ya Danieli yakizuiliwa na prince. Haleluya. Na alikuwa anasema kila area kulikuwa kumeinuliwa prince wake. Kama hiyo area sasa alikuwa ameenda, kulikuwa kumeinuliwa prince wa umaskini, prince wa ukahaba pia. Wote wako hiyo area wanatawala. Ukiangalia watu wa hiyo area wenye ambao hawajamwamini Kristo hawakuwa wanaweza kujiamsha katika maisha yao, aidha labda wakuwe wa huo ufalme. Haleluya. Na kwa hivyo walikanyangiwa chini, hawakuweza kufanya lolote. Haleluya. Lakini wale wanaotawala na Yesu, wale walio wa Bwana, hawawi chini ya mfalme mwingine, hawako chini ya utawala mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utawala mwingine hauwezi ukaweza kufanyisha hawa walio wa Bwana mapenzi yake. Haleluya. Ndio ungetaka wafanye, lakini hauna ile nguvu ya kufanyisha. Haleluya. Ni kama kwenda Tanzania ama Uganda ama Somalia, uambie ni lazima mtii sheria ambazo ziko Kenya na uko kwao. Haleluya. They cannot. Watakwambia tuko na zetu. Usipotii zetu wewe utaingia ndani. Haleluya. Ama upate mtu wa nchi zingine amekuja hapa anakuambia sasa sheria nchi yetu inasema ni hivi na hivi, na kwa hivyo hivyo ndivyo nitafanya. Haleluya. Atajikuta ndani. Haleluya. Maana nchi iko na sheria yake. Hivyo ndivyo ilivyo. Ulimwengu wa giza una sheria zake. Haleluya. Na hao maprince wanafanya kazi kulingana na sheria za huko. Nasi katika ulimwengu wa mwanga, haleluya, ufalme wa mbinguni kuna sheria zake, na tunafanya kazi kulingana na sheria za ulimwengu wa mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo hatuwezi kupatana na ulimwengu wa giza, wala mambo yake hayawezi kuingia kwetu. Haleluya. Na sisi ndiyo tumeinuliwa, sisi ndiyo watawala wakubwa. Haleluya. Huo mwingine ufalme uko chini yetu, umefanywa kitu cha fedheha. Haleluya. Kwa hivyo wakati unakubali kutawaliwa na ule ufalme, Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama mtu mkubwa akikubali kutawaliwa na mtoto. Mtoto anakuambia sasa kimbia huko, rudi, kuja, leta hii, leta hii. Haleluya. Nataka ukimbie dukani bio na ukuje hapa mara moja. Una imagine sasa, hebu na mtoto sasa akiambia mtu mkubwa kimbia dukani bio na ukuje mara moja. Ha? Itafanya namna gani? Itakuwa sawa? Hivyo imagine ndivyo watu wengi wamekanyangiwa na adui.
Maana walikubali kuingia katika utawala wa adui, katika rights zake. Biblia yasema wakati tulipokuwa tunatenda hizo dhambi, tuliishi katika laana. Haleluya. Lakini wenye wako kwa Yesu, Biblia yatuambia pale tumesoma Colossians 2 verse 13 to 14 ya kwamba zilipigiliwa katika msalaba. Haleluya. Laana zote zilipigiliwa huko, zikaachwa huko. Wewe uhuru. Bali yule mwingine ndiye anasema sasa mimi juu nililaaniwa siwezi nikaenda mbele. Wapendwa, dunia hii imejaa laana. Haleluya. Na wenye kulaani ni wengi, maana mfalme aliye juu yao ama yeye anayewaongoza, hiyo ndiyo amri ya kwao. Haleluya. The prince of that area will instruct them to curse. Atawaongoza kuleta laana. Wapendwa, kama hutaki kukaa kulingana na prince ambaye adui ama mapepo yameinuliwa yatawale hii area, haleluya, wewe kaa na Yesu, hautatawaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na Yesu, hautatawali. Prince hao wako angani. The spirit who now works in the sons of disobedience. Who now, sio walikuwa wakifanya, haleluya, wanafanya hayo maroho yanafanya kazi kwa hao watoto wasiotii. Haleluya. Imagine kuna wakati tulifanyishwa kazi na mapepo. Kuna wakati tulitembea katika kutaka kwa mapepo. Haleluya. Lakini saizi kwa sababu ya kumkubali Bwana, kila kuuawa tuliuawa, kila kuonekana kufa tulikufa. Yesu akatuweka hai, akaja ili tuwe na uhai na tuwe na uhai tele kwa sababu yetu, ya watoto wetu, ya mali zetu. Haleluya. Unaweza ukaoperate business ambayo imekufa ikiwa una Yesu. Haleluya. Yaani imekufa lakini unaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Iko tu. Wapendwa, ukitaka kufanya biashara mzuri, kuwa na Yesu. Haleluya. Itakuwa hai hata kakiwa kadogo. Haleluya. Bado itakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja mtu mmoja alikuwa akihubiri na akaweza kusema jambo hili. Itakuwaje ikiwa kiwanda kile kinajulikana, kina sifa? Haleluya. Wacha nitumie, although sasa kama saizi kimeamuka kiwanda kama cha Mumias. Kuna wakati kilikuwa na sifa, sukari ilijulikana ni ya Mumias, ndio bora zaidi. Haleluya. Lakini wakati kile kiwanda kilikufa, hata kama kilikuwa na sukari bora namna gani, Bwana Yesu apewe sifa, kale ka kiwanda kalikuwa kadogo, hata sukari yake ilikuwa inaheshimika. Haleluya. Kaliinuka, kalikuwa kakisupply tu. Haleluya. Na akawa anasema kiwanda ambacho hata kikijulikana namna gani na kimekufa, faida yake ni nini? Si heri yaka kadogo kako uhai. Haleluya. Na watu husema msemo ya kwamba heri umbwa mufu, yaani heri umbwa aliye hai kuliko simba ambaye amekufa. Haleluya. Maana hata akiwa na nguvu zile hana msaada. Haleluya. Kuna kazi unaweza kufanya ni kubwa, lakini ukiangalia haiko katika Bwana wala hailingani na Bwana. Haleluya. Haina msaada kwako. Lakini unaweza kufanya kidogo, lakini iko na Bwana, lakini itabaki bado kufanya, haitakufa. Haleluya. Wapendwa, tumtake Yesu kwa mioyo yetu yote, kwa juhudi zetu zote. Haleluya. Among whom also all once conducted ourselves in the lust of flesh. Haleluya. Katika tamaa ya mwili tulikuwa watu wa tamaa ya namna ile. Fulfilling the desire of the flesh and the mind and of the mind. Yaani tulitimiza matamanio ya mwili na pia matamanio ya mawazo. Haleluya.
Na Biblia inasema in John 2:16 ya kwamba tamaa ya mwili haitokani na Mungu. Na inaendelea kusema na tamaa ya macho ni 1 John 2 verse 16, haitokani na Bwana. Haleluya. Na pia inasema ukitaka kujua tamaa ya mwili ni namna hii ama matendo ya mwili, Galatians 5 verse 19 to 21 inaeleza vizuri. Hallelujah. This is the lust of the body. Hallelujah. Or the act of the body is the lust of this world. Hallelujah. Na huwa inafanya kazi namna hii: uasherati, wizi, maongo, hizo zote zinatajwa mahali pale. Hallelujah. Na pia tumeambiwa wana wa kutotii. Kwa hivyo mtu asiyetii ako included mahali pale. Mtu ambaye anaambiwa Yesu amekuja kukupa maisha, Yesu amekuja kuokoa, lakini bado unataka kushikania na wana wa dunia, ukisema hawa ndio wanaoweza. Haleluya. Hata kama wataweza mara mia wala milioni, haleluya, I will remain with my Jesus. Haleluya, maana yeye ni mwaminifu. Nimeona wengi wakiwa na mali nyingi na wanatukuka sana, lakini inapofika katika magonjwa, mali ile inatumika yote kwa magonjwa, wanabaki bure. Lakini yeye ambaye aliyekuwa na chake kidogo na Yesu pamoja, yeye anaendelea kuinuka na kuinuka na kuinuka, na anapo hata kuwa ameinuka zaidi, hakuna mabaya yanayomtokea, maana yuna Bwana. Haleluya. Wapendwa, ndio alikuja kutupatia yote na uhai. Haleluya. But usitamani vingi ambavyo ni vya uovu. Haleluya. Vinakuja na tamaa ya dunia hii. Hii ndio unaona watu wanaenda kutafuta kazi, maana wanasikia kazi fulani iko na pesa nyingi. Unakuta wengine wamejipatiana kwa mabosi wao ili ya kwamba wapate kazi. Wapendwa, wachana na kazi ya namna ile. Fanya ile kidogo, hata kama unalipwa mshahara wa shilingi 1,000. Fanya. Haleluya. Ukimwambia Bwana nifungulie milango, Bwana nisaidie, na yeye ni mwaminifu, husaidia walio wake. Haleluya. 1 John 2 verse 18 inasema many antichrist wamesaa kuja na wako ili wawakoseshe wengi. Haleluya. Lakini walio na Bwana hawatakoseshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine wapendwa, ni vizuri kuangalia ujue ni prince mgani anatawala the area. Ukiona mahali kuna umaskini mwingi, haleluya. Ukiona mahali kuna uasherati mwingi, ukiona mahali watu wanatumikishwa kwa pombe sana, haleluya, jua hapo kuna mtawala, haleluya. Na wewe ukae according to the principles of the Lord, haleluya, kulingana na Bwana, na ukataane na mapenzi hayo, na uanze kupigana vita, haleluya, na kukataana na mapenzi ya adui, haleluya. Wapendwa, kwanza nawaambianga muangalie mji huu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mahali huko, uone ni jambo gani linafanyika sana. Ukikaa kama umelala, hata wewe utakuta umekamatwa na umeingizwa kwa hilo jambo. Haleluya. Utakuta umeingizwa kwa hilo jambo. Angalia, kisha simama na Yesu. Haleluya. Wewe hautawahi tumikia hayo mambo. Mungu wetu atusaidie wapendwa. Kwa hivyo Yesu alikuja kutupa maisha ili tuwe nayo tele. First John hiyo 10 verse 16 nasema ya kwamba and other sheep I have which are not of this fold, them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ama akisema ni kuhusu watu wake ambao hawakuwa watu wake. Haleluya. Anasema nilikuja niunganishe mpaka hao waliokuwa wamepotea.
Mpaka hao waliotupwa, mpaka hao ambao hawakunijua, mpaka hao wengine walilelewa maisha bila kumjua Yesu, wamesikia wakati wako wakubwa. Bado hao wote anawaunganisha, maana dunia yote anapenda, anawaleta na kuwaokoa wamjue yeye. Haleluya. Mpendwa, chukia dhambi. Haleluya. Lakini usichukie mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Jitenge na dhambi, lakini usimtenge mtu. Muhubirie Injili, mwambie kuhusu Yesu. Haleluya. Maana anawahitaji wote. Yesu akasema, sikuja kwa wale wazuri, bali nilikuja hata kwa wale wabaya. Haleluya. Kwa wale wabaya, ili niwalete katika ufalme. Kama angelikuja kwa wale wazuri, sisi hatungelipatikana. Haleluya. Haungelipatikana. Lakini kwa sababu alikuja kwa sababu ya kila mtu yuko duniani, awe ni mkabila gani, awe ni muruga gani, awe ni wa dini gani, alikuja awakomboe wote na kuwaleta katika yeye. Haleluya. Wapendwa, sisi ndiyo vyombo vyake, maana Biblia imesema ya kuwa tumeinuliwa pamoja naye kwa huruma za Mungu. Mungu akatuokoa, akatuondoa katika vifo vya dhambi, akatuinua pamoja na Yesu. Haleluya. Na akasema mstari wake wa 10, Ephesians 2 verse 10, for we are his workmanship. Haleluya. Sisi ni watenda kazi pamoja naye. Haleluya. Tuliinuliwa tukapewa uhai ili na tuwaambie wengine kuna mahali uhai unapatikana. Haleluya. Kwa nini wapendwa mnakuanga easy kuambia watu? Haleluya. Na hapa kunapatikana kitu kizuri. Hata wakati kuna peano vitu vya bure, wakati kuna peano msaada fulani, inakuwa ni rahisi kuambia mtu, na hapa kuna msaada tukimbie na hapo tukapewa. Haleluya. Na unapata watu wameambiana kabisa na wamekimbia. Haleluya. Lakini ikifika ni mahali kwa wokovu, ikifika ni mahali kwa uzuri, watu waneni, watu wanaogopa na kunyamaza. Haleluya. Wapendwa, hata ukikaa na mtu ambaye hajaokoka, tafadhali wacha ajue wokovu ni nini. Haleluya. Usianze kuogopa na hata tukikuja kukusalimia Bwana Yesu atukuzwe, unasema Bwana Yesu atukuzwe. Yaani hata itoki. Haleluya. Hati utaki ajue umeokoka, wacha ajue wewe umeokoka. Haleluya. Hata yeye atamani kuwa mwokovu kama wewe. Haleluya. Kila kitu ambayo unafanya kwa ajili ya Mungu, haleluya, inaokoa mtu, inaleta mtu karibu na Kristo. Haleluya. Nilipokuwa ni kijana, lakini nilikuwa na jamii, nilipokuwa kanisani pale Moro, mimi nilimpenda Mungu kiwango cha ajabu. Nilikuwa napitia shida kubwa, lakini sikuwa naona shida. Nilikuwa naenda nalilia Bwana hadi gachifu zinajaa. Mke wangu aliishi kunitayarishia hadi gachifu kadhaa ndio niende nazo, lakini silii kwa sababu ya shida. Haleluya. Nalia nikimtukuza Mungu, nikimwambia unastahili, wewe Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Ukawa kumekuja mtu mmoja na akawa ameokoka mahali pale, lakini akawa kama ameshindwa na kanisa, ni kama analemewa. Haleluya. Lakini nilikuja, maana huyo mtu ni pastor saizi, nilikuja kupata neno ni kama muda kidogo umepita. Haleluya. Na akaniambia, unajua nilikuwa nakuja saa zingine nasikia niachane na wokovu, lakini nikikuona pale kona ya kanisa vile ulikuwa unalilia Mungu, na mimi ninajiuliza ninaacha Mungu kwa nini? Ninasema acha nimkaribie zaidi. Kwa hivyo mara nyingi nilipokuwa nikikuja, haleluya, nilikuwa nakuona ukilia hivyo, na mimi ninatamani niweze kumulilia Mungu namna ile, niweze kuwa na Mungu namna ile. Haleluya. Na kupitia hiyo Yesu akawa amevutia ule moyo kabisa kwake, na huyo mtu akawa hata amekuwa pastor. Haleluya. Sasa mpendwa, kila kitu unafanya kanisani, haleluya, ujue Kinamvutia mwingine. Haleluya. Labda hujaitwa katika hilo eneo, labda umeitwa mahali huwa unakaa kanisani. Ukifika labda unaitwa mahali huwa ama jambo lile unafanyanga kanisani. Haleluya. Ukifika ama hata kuingia ule mlango tu. Haleluya. Kuna watu wakikuona tu, hey, huyo ni fulani ameingia mlango wa kanisa, hata mimi ninatamani niingie. Haleluya. Kuingia tu unafanya maisha ya mtu yakaokolewe. Wapendwa, tulikuja tupewe uhai. Haleluya. Na Yesu alikuja kutupatia uhai. Sio kama vile adui anavyotuwazia. Haleluya. Nasi tukubali kuwa wana wake kamili. Tukubali kufanya kazi pamoja naye. Tukubali kufanya wema. Haleluya. He is the only door that sheep can enter. Haleluya. Yeye ndiye mlango pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisema hii, mbuzi ama zinapochungwa huko nje, haleluya, kuna mahali ni lazima ziingie. Haleluya. Kuna yeye ni lazima akuwe mchungaji wa kuziangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nami wana wa Mungu, yeye ndiye mlango wetu. Haleluya. Huwezi kuingilia mlango mwingine. Mlango mwingine ni wa adui, maana milango ni mbili. Mlango wa uzima na mlango wa kuzimu. Haleluya. Kwa hivyo ukiingilia mlango mwingine kando na Yesu, haleluya, anasema I am the way, I am the truth and the life. Haleluya. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Haleluya. So kama unataka njia ya uzima katika maisha yako, kama unataka njia ya haki, njia iliyo nzuri, ni Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Hivyo yeye alikuja kutupatia uzima. Alikuja ili aweze kutuhurumia. Niruhusu niweze kusoma Psalms 118 verse 17. Inasema Psalms 118 verse 17, nitasoma 17 and 20. I shall not die but live and declare the work of the Lord. Nisomee kwa Kiswahili. Amen.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana.
Amen.
Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia.
Amen. Amen.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Praise you, for you have answered me and you have become my salvation. I shall not die. Hallelujah. Hawa ndio watu Bwana anaoangalia, wanaoangalia malango ya utakatifu kama vile mstari wa 20 umesema. Haleluya. Lango hili ni la Bwana na walio watakatifu ndio watakaoingia katika lango hili. Haleluya. Wapendwa, tunapomkubali Yesu tumepewa uzima, na yeye ndiye lango letu sisi kuingilia, na hili lango linaingiliwa na watakatifu. Haleluya. Wapendwa, tumeokolewa. Yesu amekuja kwetu kutupa uzima, lakini kuna watu ambao Yesu alikuja kuwapa uzima, lakini wanataka kurudia kile ambacho walichokiacha, kile ambacho walichosahau walipokufa pamoja na Yesu na wakafufuka pamoja naye. Haleluya. Wanataka kurudia kile. Mpendwa, nataka kunena nawe, usirudie kile ulichoacha. Haleluya. Mungu anaangalia watakaoingia katika yeye, watakaotamani kuingia na zaidi katika mlango wa utakatifu. Haleluya. Niruhusu nimalize na neno hili, 2 Timothy 2. Na ninataka kusema mambo kadhaa. All who say they believe in the Lord must turn away from evil. Haleluya. Maana huwezi ukawa katika dhambi, haleluya, na unataka pande ingine kuwa katika uhai. Haleluya. Lazima uache dhambi zote ambazo unajua ni kinyume cha Bwana. Hii sio ili ati mtu anaachanga kwa sababu ninaonekana na fulani. Haleluya.
Unaacha kwa sababu ya muumba wako. Yeye aliyekuumba, yeye ako pamoja nawe ukiwa mahali popote pale ulipo. Haleluya. Kuna yeye anafuatana nawe kila mahali. Unajua mwizi akiiba, haleluya, huwa anaangalia kona na kona, huwa anaangalia pande hii na pande hii, lakini kuna kitu moja hakumbukangi, kuangalia juu. Haleluya. Na walio wake huyo mwizi, maana ukifuata baba wa uongo ambaye ni adui, tumeambiwa kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Haleluya. The same same character ndio watairithi. Utawakuta hao watu wameingia katika kiwango cha wizi, kiwango cha kuua, haleluya, na kiwango cha kuharibu. Hautakuta wanaiba kila mambo yote ambayo ni mazuri. Haleluya. Utakuta wanaharibu kila jambo lililo nzuri katika maisha ya mtu na hata katika maisha yao. Na utakuta wanaua kila dream iliyo nzuri. Haleluya. Na kila maono, kila jambo wanaua. Wanasema hili liwezi kufanyika. Wanaua mambo mengi ambayo yangesaidia watu wengi katika maisha yao. Haleluya. Wapendwa, but wameangalia kama huyo mwizi hakumbuki kuangalia juu. Remember to look up. Haleluya. Kuna yeye akuonaye kila wakati, kila mahali unaingia. 2 Timothy 2 verse 19 ndiyo inayosema, all who say they believe in the Lord must turn away from evil. Haleluya. Hebu tuingie tu tuanze mstari wake wa 11. 2 Timothy verse 2 verse 11, naomba nisomewe.
Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi tutaamini, yeye hudumu.
Kama sisi hatutaamini.
Kama sisi hatutaamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Haleluya. Lakini msingi wa Mungu umesimama imara, ndiyo huu, Bwana awajua walio wake. Haleluya. Na walitajalo jina lake, haleluya, waache uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, kama unataka kukaa na Bwana, kama unataka kutendewa na Bwana, haleluya, ni lazima ukubali yeye, ukubali uhai aliyoleta katika maisha yako, maana alileta kwa sababu yako. Alikuja ili wewe uwe na uzima, usikae katika hali ya kuteswa, hali ya kufa. Haleluya. Kwa hivyo you can trust, haleluya, God every time of your life or every minute. Hallelujah. Even every second. Muamini yeye. Hallelujah. Na pia if you don't give up, you will rule with him. Hallelujah. Utatawala naye. Ndivyo inavyosema katika mstari wake wa 12. Usipokata tamaa, wao wasipokata tamaa, wanaomwamini, walioletewa uhai na yeye, waliomkubali na wakaona sitaki kukaa maisha ya kufa, nataka kukaa maisha ya uhai. Haleluya. Watatawala pamoja na yeye. Hao ndio ambao hawatatawaliwa na hao prince wa giza na hao evil spirit, maana hao watakuwa watawala. Haleluya. Na ni vigumu kutawala mtawala. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vigumu kutawala mtawala. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. Imesema pia mstari wa 13, tusipokuwa waaminifu, yeye Atabaki kuwa mwaminifu. Uaminifu wake utabaki. Hallelujah. God will remain faithful even if we don't remain faithful. Hallelujah. Na ndiyo maana hakosi watu wa kumwabudu. Hallelujah. Hakosi. Maana leo hii ukisema sitamwabudu Bwana, jiulize swali. Hallelujah. Hata nijaposema sitamwabudu, wengine watamwabudu. Kwa hivyo wapendwa, ningependa uweze kumweka Yesu Kristo akiwa wa dhamana katika maisha yako. Ndiyo pengine wakati wote unapoingia katika kuomba, haleluya, unajikutanga pengine unalilia mashinda yako na kulilia uweze kubarikiwa na mali yote. Lakini tafsiri zingine zinasema alikuja kutufanya matajiri. Haleluya. Matajiri wa rohoni na tajiri wa kawaida. Waweza ukawa tajiri wa kawaida lakini maskini wa rohoni. Haleluya. Itakusaidia na nini? Wacheni tumkubali huyu Yesu. Wacheni tukubali kunena yeye katika maisha yetu yote. Haleluya. Maana amekuja kutupa uhai. Usimtenge Bwana. Hata kama unaona mambo ni magumu, sema mambo yajapo kuwa magumu ama yajapo kuwa rahisi, bado mimi nitampenda Bwana milele na milele. Haleluya. I will still love God. Siwezi kumwacha. Either kuwe nini ama nini, nitamkumbatia mpenzi wangu. Haleluya.